Naweza sema kama kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulikuwa tuko juu kidogo, tukipata mpira tunaenda mbele mbio mbio, tunafika kwenye final third, lakini maamuzi ya kwetu yakuwa mazuri. Kipindi cha pili tumeanza vizuri dakika 15, kupeleka mashambulizi, kumiliki mpira, lakini kurudi nyuma tukamwachia mwenzetu akamiliki mpira, akapata confidence, akatuattack hata kama hakufika langoni sana, lakini hicho ni kitu chenye hauwezi kupatia mtu timu kama Simba ina wachezaji wazuri, kaipatia confidence ya vile, ukarudi nyuma sana ukaiachia ikacheza. Nadhani kama ni kitu chenye hata kesho yake tunaenda kurekebisha pia.
Asante mwalimu, maswali matatu.
Nikizani ni kweli tume create chances naweza sema kama tume create chances kushinda wenzetu hata kama hazikukuwa clear chances, lakini tumefika kwenye 18 mara kadhaa, na ingeweza tungekuwa na maamuzi sahihi ingeweza kuzaa bao. Mayele leo ni mechi ya pili hakufunga na Simba, na pia sio kusema kama ni Mayele. Angepewa mpira, angepata support kwa wenzake wakampatia pasi nzuri kuliko zenye amepata leo, naamini kama angefunga. Mechi ya leo haikukuwa Mayele against Simba wala Mayele against Inonga, hapana. Ilikuwa Yanga against Simba. Mwisho wa siku tumetoka draw, lakini gap ya ligi inabakia pointi 13 mbele wacheze mechi yao ya kiporo. Hicho ndio kitu chenye kiko leo tu.
Asante coach, swali la pili. Swali la pili tafadhali sogea.
I wouldn't say that it's a statement that we will win the championship, but I believe that it's a very good step. It's a very good step in the way of winning the league. There is 9 games left for us. We need to manage those 9 games. We need to go 100% ready and concentrated, starting with the next game this Wednesday against Ruvu Shooting. But I believe that it's a very good step in the way of winning the league. Nikizani kila mechi ina approach ya kwayo. Tunajua kama Simba ni wana wachezaji wazuri kwenye wings. Wakienda kwenye 1v1 ni wachezaji wazuri. Sasa hatukutaka kuacha zile 1v1 zitokee kule pembeni. Ndio maana tulikuwa tunataka block ya kwetu ikiwe compact juu tusiallow Morrison wa Rasako wakuwe na uhuru wa kwenda kwenye lakini pia tunajua kama central back na full back za Simba wanapanda sana, na tunaamini kama wakipanda kuna njia kubwa wanaacha nyuma yao, na sisi tunakuwa tunataka tutumie zile njia zenyewe wanaacha nyuma yao, na ndio maana umeona kama mchezaji kama Saido kipindi cha kwanza alifika sana kwenye final third ya kwao, juu Kapombe akipanda anakuachia njia vile vile na Tshabalala.
Asante mwalimu.